Mungu si dhalimu hata sahau kazi yako. Jiwekee hazina kwa Mungu. Mungu si dhalimu. Jiunganishe na Mungu, mali yako jiunganishe na Baba kwa njia ya sadaka na kadhalika na kadhalika. Unajiwekea hazina mbinguni. Mahali mali yako ipo na ndio moyo wako utakaa. Kumbuka Kornelio alitoa sadaka kwa uaminifu kwa miaka, na watu ndio wazuri hawa na Mungu anawapenda. Wanatoa sadaka zao bila kuangalia kesho. Hawa hawezi kukata tamaa. Lakini anayetoa sadaka zake huko anaangalia mrejesho, utakata tamaa. Maana Mungu atakujibu maombi kwa wakati wake na majira yake. So unaangalia mrejesho. Jambo la kushika ni kwamba Mungu ni mwaminifu. Ndio unalishika hilo, kwamba nimetoa sadaka kwa Mungu mwaminifu na aliahidi kurudisha. Basi unasubiri vile. Unasema maneno yale ya Daudi mwana wa Yese. Mungu anakiri Mambo ya Nyakati wa pili, anasema wa kwanza.